Zaidi ya wafanyabiashara wadogo 100 maarufu kama machinga waliopo mtaa wa Rwagasore eneo la Kariakoo jijini Mwanza wamemuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli kuingilia kati mgogoro uliopo baina yao na mtendaji wa kata ya Pamba kufuatia kutakiwa kuondoka katika eneo hilo ndani ya siku 7. Mwishoni mwa mwaka jana jijini hapa kumekuwa na hamisha hamisha ya wafanyabiashara ambao wamepewa maeneo mbadala ya kufanyia shughuli zao kufuatia kuwepo kwa ujenzi wa soko kuu la kisasa, lakini hali imekuwa tofauti kwa wafanyabiashara wa mtaa wa Rwagasore. Wakizungumza nasi, wafanyabiashara hao wakiwemo mama lishe wamesema wamekuwa wakifanya shughuli zao katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 10 na kushangaa wakiambiwa wahame ndani ya wiki moja, huku wakiwa hawajui mahala pa kwenda, hali iliyowalazimu kutoa kilio chao kwa serikali.
Mwatu Musa ni mamalishe wa Mererani. Kero yetu sisi tunakerwa na mtendaji kutuletea barua ambazo hazieleweki, hazina sahihi ya mkurugenzi wa jiji, hazina sahihi ya mkuu wa wilaya. Tunaambiwa kwamba imetoka kwa mkuu wa wilaya, wakati barua kaitunga yeye kama yeye. Tunaletewa hapo, tumepewa siku 7 na barua imeandikwa kwamba tunaomba mpishe eneo hili. Sasa hatuelewi. Tukamfuata, tukafunga safari tukamfuata. Akatuambia hivi, tengeneze, toeni mabati muweke miamvuli. Kwa hiyo ina maana sasa kwamba sio kutoka hapa, sasa ni mabati, sasa ni nini? Tunashindwa kuelewa. Na sisi tuko hapa ni muda mrefu, takriban ni miaka 12 tuko hapa. Tulikuta hapa eneo liko chafu, halieleweki, tukasafisha tukaenda kufanyia biashara. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba anatutoa sisi hapa anatupeleka wapi? Tunaendesha familia zetu hapa. Tuna watu ambao tutegemea wako hapa. Mimi na wasichana karibu 6, na wao karibu 6 wana watu wanaotegemea karibu 10. Hao watu watawapeleka wapi? Na sisi hapa tuko kwa tamko la rais. Rais anatutambua.
Kwa jina naitwa Ramadhani Mohamed Mhando, almaarufu kama Mtanga. Nafanya biashara katika eneo hili la mtaa wa Kariakoo takribani miaka 15 sasa. Lakini tunashangazwa na hali ambayo inajitokeza ya kupokea barua kutoka kwa mtendaji wa kata ya Pamba kwa kutuambia kwamba tunatakiwa tuondoke katika eneo hili ndani ya siku 7. Tulifanya utaratibu wa kwenda kuzungumza naye, lakini hakukuwa na majibu ya kuridhisha. Hatimaye tukabidi tuchukue hatua nyingine mpaka kufikia hatua hii leo tunazungumza kwenye vyombo vya habari ili lengo letu liweze kusikilizwa. Tunaambiwa tuondoke katika eneo hili. Tunakwenda wapi? Ndani ya siku 7 hatujapata wito wowote wa kuonyesha kwamba kuna sehemu tunaweza tukaenda, na uwepo wetu hapa una shughuli nyingi na tuna mikopo, tuna fedha ambazo zinatusaidia katika maisha yetu pamoja na harakati nyingine. Sasa ni swala ambalo limetuchanganya kiukweli. Kwa hiyo tunaomba swala hili lizingatiwe, lichukuliwe kwa mapana yake, tusinyanyasane kwa sababu wao ni wafanyabiashara wakubwa tena wanaojinasibisha kwa kanda fulani, wakituona sisi ni watu wa chini hatuwezi kwenda nao sambamba katika eneo hili. Wanadai kwamba mali zao zinaharibika. Siku zote walikuwa wapi kabla ya kuja eneo hili? Kwa hiyo naomba watu waache tuendelee na shughuli zetu kwa mujibu wa kauli ya Rais, uwepo wetu hapa mjini kama machinga. Kwa hiyo naomba wazingatie hilo na watu waache tufanye biashara zetu mpaka pale tamko rasmi litakapotoka kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa jina naitwa Chausiku Enos, niko mtaa wa Kariakoo. Mimi ni mamalishe. Tunasumbuliwa na wafanyabiashara wakubwa wakubwa maduka waliotaka kutuondoa, lakini hapa sisi kuna mtendaji wa kata anataka kutuondoa hapa kwa sababu ya hoteli aliyochukua fedha kwa sababu ya kutuondoa sisi hapa.
Kwa majina naitwa Dodi Omari Juma, ni mwenyekiti wa eneo hili. Naomba niwatoe hofu kwanza, hapa hakuna atakayetoka kwa sababu tupo kwenye utaratibu mzuri na tumeweka utaratibu kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari, tumetengeneza paa kwa ajili ya kuzuia maji, lakini pia kutoa usumbufu wa wapita kwa miguu na wanayetembea kwenda kwenye maduka. Angalizo, kuna taarifa ambazo zinapenyezewa haswa watu wa maduka, wanatoa kauli tata na kusema kwamba tunaweza tukatumia gharama zetu kuwatoa hapa ili eneo hili waweze kuweka midoli na kufanya biashara, yaani waweke midoli wafanye biashara za nguo. Kwa hiyo akishirikiana na mtendaji wa kata hii Mheshimiwa Kamugisha, tunamheshimu, lakini kwa hili tutakuwa naye pembeni. Wito wangu, tunazingatia usafi, tunazingatia utaratibu wote wa kufanya biashara. Kwa hiyo ninachokiomba, tunaomba tuendelee kufanya biashara, na kuna karatasi ambazo zimewekwa hapa kwamba baada ya siku 7 tuondoke, lakini hii ni sababu Na kuna hoteli inayotaka kufunguliwa hapa.
Saidi Tembo ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga mkoani hapa. Anaeleza msimamo wao baada ya agizo hilo kutolewa na mtendaji huyo na kuwataka kupisha eneo hilo.
Hapa hatoki mtu. Watakubali, unajua muziki. Yaani mimi ndo tembo. Hapa hatoki. Nasema hivi, waandike siku 7, waandike mwezi, waandike mwaka, waandike wiki 2. Hapa hatoki mtu. Subirini ujenzi wa soko, kama kutoka mtatoka na wenyewe watatoka.
Akiongea kwa njia ya simu, Jonas Mgisha ambaye ni afisa mtendaji wa kata ya Pamba anadaiwa kuwataka wafanyabiashara hao kuhama, amesema amelazimika kuwahamisha kufuatia eneo hilo kuwa sio rafiki kwa ajili ya shughuli zao za biashara.
Ile barua ni ya kwangu na nataka wapishe ndani ya siku 7. Kwa sababu gani? Wale wanapika pale kwa wanatumia moto, na pale kuna maduka ya nguo, sawa? Nje na ndani kuna maduka ya nguo, sawa? Sasa muda wote unaweza mlipuko wa moto ukaingia kwenye eneo lile. Hasa likitokea sisi ndio tukawajibika serikali, wao watakuwa wapo. Na mwisho wa siku watailaumu serikali, wakati wao wanapaswa watumie taratibu zingine hizo kuwa wanakuja na vyakula tayari wamepika, sawa, kuliko kuwa wanakuja wanawasha moto, wanawasha majiko, wanachomea nyama pale, wakati opposite na opposite zote kuna nguo. Tulishakaa nao nikawaeleza, na hizo siku 7 za kuwapa nimewaambia waende watafute mahali ambako wanaona wanaweza panafaa kwa ajili ya kupikia. Wakiona panafaa waniambie twende nitaone, ili waendelee na biashara zao. Ndio maana nimewapa alternatives mbili kwamba aidha kama kuna mahali wanaona panafaa kwa ajili ya biashara yao wafanye sawa, wanipeleke nione, ili kwa sababu ukiwapangia wanaenda wanakataa. Kwa hiyo nikawapa alternative mbili, moja kwamba aidha wao waende waangalie mpaka pale panafaa, au waende kule ambako soko kuu lipo, ambako sehemu maeneo yako wazi wapeleke biashara, au wao wanakuja wamepika moja kwa moja, wao ni kutengea watu chakula basi.
Hii ni GSengo TV.